Mtazamaji wa KTV, kuna msemo usemao sio kila king'aracho ukadhani ni dhahabu, na sio kila alisemalo mtu unapaswa kuliamini. Hiki ni kisa kilichotokea visiwani Zanzibar, ikiwa leo ni siku ya pili tu tangu litokea tukio la wizi wa vitu vya ndani, ambapo wadada wakazi wa majumbani wawili waliodaiwa kushirikiana na kuchukua kila kitu cha thamani katika nyumba moja katika mtaa wa Kikwajuni. Tukio hilo lilitokea majira ya kuanzia saa 6 za mchana na mpaka sasa hawajulikani walipo na vipi waliweza kufanya wizi huo.
Jana mimi nilienda zangu kazini, kurudi jioni nakuta watoto hawajaenda chuoni, nakutana nao nje. Mbona hamjaenda chuoni? Wanasema madada hawapo, wamechukua vitu ndani. Naambia madada hawapo? Ndio, wote wawili hawapo. Mimi nikaenda nikapita ndani. Kupita ndani naona kabati imevunjwa, kabati ya vyombo kumbeni imevunjwa, nguo zimetolewa, wamechagua zile nguo nzuri wanazozitaka wao, wamechukua pesa, wamechukua simu, wamechukua vidani.
Nimemaliza pilika zangu kama saa 6 kasoro, nimetoka nimeenda kazini. Nikamchukua yule dada mmoja nikamwambia twende darajani kuna vitu akachukue. Tukatoka tukaenda paka darajani, akanisindikiza paka pale Zanzibar Cable. Akarudi. Alivyorudi sasa nadhani huku nyuma kama yule mmoja alikuwa akishaanza kuvunja, anapakia vitu kwenye hilo pemba begi, maana alikuwa nalo, anasema akisafiri atatia vitu vyake mde. Kwa hiyo nadhani yule alipofika kule huyu akaanza kuvunja. Baada ya hapo wamekusanya wanachotaka, maana wamechukua vitu vingi tu.
Lakini tukio hilo la wizi katika nyumba hiyo lilitekelezwa na wadada hao wa kazi. Majirani je, wanalipa mtazamo gani?
Inasikitisha mno kuona kwamba mtoto unakaa naye the way unavyoishi naye kama hivyo, amemvunjia dada huyo, amechukua kabati, sijui yaani wamevunja kabati huyo, amechukua sijui herini za watoto, vidani vyake, sijui cheni, sijui yani vitu vingi kwa kusema la kweli. Wamechukua sijui blender, majiko, sijui frampeni za kukaangia kama unavyoona ulivyoonyeshwa hapo, vikombe, sahani, wanakwenda nazo wapi? Ingine kwa wanahitaji kama wanataka kuolewa, wanaweza kusema tu ni shida kuwachangia na kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine.
Diwani wa wadi ya Kikwajuni ndugu Ibrahim Fataki pia alielezea kusikitishwa kwake juu ya tukio hilo na hatua alizoweza kuzichukua mpaka sasa juu ya wizi huo.
Amini usiamini kwamba tukio lilotokezea wameibiwa ndani, wamesafishwa na hawa madada. Kwa kweli hili swala lilikuja likanihuzunisha sana. Wamechukua cheni, wamechukua vitu mbalimbali vya thamani, vinaweza kukaribia vitu vya thamani karibu 900,000. Na mimi kwa hatua ya mwanzo kabisa baada ya kuja kukagua hapa, nimekwenda zetu nikaambia tuzetu ni polisi, tumeenda kuweka ripoti na bahati nzuri wakapewa RB. Ile RB waliopewa wameenda kufanya ukaguzi katika sehemu ambayo ya bandarini. Mpaka jana hawa watu hatukuwapata, lakini tuna matumaini kwa masikio ya watu na midomo ya watu kwamba hawa watu bado wapo, wamejificha maeneo. Lakini kama mimi nawaambia wananchi wangu, tutashirikiana pamoja na jeshi la polisi ili kuwadhibiti hawa watu, na tutapowapata basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ambapo unatuangalia, nimefika katika maeneo ya Kikwajuni Bondeni baada ya kupata taarifa ambazo inasadikika kwamba kuna wadada wa kazi wawili walikuwa wakiishi maeneo haya kwa muda takriban miezi mitatu, kuondoka na vitu na fedha taslim na kuhama navyo na kuelekea kule ambapo wanaishi ambapo ni Tanzania bara. Mheshimiwa diwani pia ameweza kutoa maneno yake mawili matatu kuhusiana na kadhia hii, ni hatua gani ambazo pia kwa upande wake anaweza kuzichukua kuhakikisha kwamba watu hao wanarejeshwa katika mikono ya jeshi la polisi na kuchukuliwa hatua za kisheria. Nikiripoti kutoka hapa Kikwajuni Bondeni, Fahmi Suleiman, KTV.